Miss Mima. Leo tuna mgeni wetu.
Naitwa Selemani Haji Saidi, ukipenda bana niite Baba Kato. Napatikana Tabata, Dar es Salaam.
Kuna taarifa ambazo zinasambaa mtandaoni kwamba wewe unaishi na mjukuu wako ambaye kamaliza form 4. Hutaki asome wala hutaki aolewe. Je, hizo taarifa zina ukweli juu ya?
Taarifa za kusambaa mitandaoni ni za kwenu nyie vijana. Kwa sisi tulipofikia, mimi sielewi kama kuna habari kama hizo, lakini inakuwa ni vizuri ulichokiongea. Lakini hizo taarifa si za kweli, na baada ya kuzipata taarifa kama hizo, na watu wananiuliza kweli, Mzee Kato vipi? Kutokana na umaarufu wangu Tabata, basi watu huwa wananiuliza Mzee Kato vipi, eti kuna moja mbili tatu, yule mjukuu wako hutaki aolewe, hutaki aende shule, inakuwaje unataka kumuoa mwenyewe? Basi huwa ninawajibu na mimi si bibi yenu, yule bibi yenu. Lakini mama, hizo taarifa si za kweli. Ndio maana nimeona niongozane na mjukuu mwenyewe upate mawili matatu. Maana tusiongelee habari ya fimbo ya mbali wakati nyoka mwenyewe yuko karibu hapa.
Umedokeza mwenyewe habari ya kumuoa mjukuu wako, na hiyo ni skendo ambayo iliyoko mtandaoni. Kwa kuwa umekuja na mjukuu, nauliza swali langu moja kwa moja kwa mjukuu wako. Eti mjukuu, unaishi vipi na babu yako?
Naitwa Mwanaisha Mohamed, jina langu la usanii Winfrida. Kwanza mwandishi, taarifa hizo nimekuja kuzipata hapa nikiwa studio. Kwa taarifa hizo zilizokuwa nazo sio za ukweli. Na mimi taarifa ilikuwa sina, nimekuja kupata hapa studio. Na nilikuwa sijui kwa kuja studio, babu ndio leo niambia kwa twende kuna sehemu tumealikwa studio, tumekuja ndio nimekuja hapa. Hizo taarifa sio za ukweli, taarifa ni za uongo wanazozusha mtandaoni. Mimi nasoma, nimemaliza form 4, nilikuwa nasoma ndio. Na ameniambia kuwa atanipeleka chuo cha ufundi nikajiendeleze na kusoma ili nijiendeleze katika taaluma yangu ya kimasomo na ubunifu wangu niliokuwa nao mimi mjukuu wake.
Huu ni ushahidi tosha kutoka kwa mjukuu kutokana na skendo iliyopo. Eti babu, una lolote la kuongezea?
Na kuongezea, ndugu mtangazaji, hapo sio jambo kubwa sana, ni dogo. Nilitaka niwahase vijana, msiutumie vibaya mtandao. Huu mtandao wenzetu wanafaidika kwa mitandao hii. Lakini sasa sisi imekuwa ni mitandao ya kuwachafua watu. Sisi mitandao hii tumeifanya imekuwa ya kuwaibia watu. Mtandao haukutengenezwa kwa kazi hiyo. Kwa hiyo nyinyi watangazaji ndio ilitaka muwapase kuwaeleza vijana matumizi ya mtandao yanafanyaje. Leo mmekuja kuniambia mimi nataka nimuoe mjukuu wangu. Kesho si utaniambia mimi nimemla nyama kabisa. Kwa hiyo kwa hapo mimi sina la kuongea. Nashukuru sana, ukweli umeupata. Utawaambia hawa wana mtandao wenzio.
Watazamaji, kipindi chetu kimefika mwisho. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Asanteni.
Ai, asante mama.
Haya.